Zinadai karibu shilingi 246 milioni ambazo zishakatwa kutoka kwenye mishahara ya walimu, na halmashauri zote zinadaiwa. Kuna wengine ndio wamezidi, wana 60 milioni. Sasa unajua, na mengine ni madeni ya tangu 2018. Sasa sisi tulikuwa tunafanya uungwana wa kuzungumza nao kidogo kidogo wa watu kimya kimya, lakini tunaona tena mambo yamezidi. Yamezidi. Unga umezidiwa na maji.
Ombi hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa ZATUC Musa Omar Tafurwa wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Kijangwani mjini Unguja. Amesema fedha hizo ni malimbikizo ya michango ya walimu kwa SACCOS yao tokea mwaka 2018 2020, hali iliyokwamisha utendaji wao.
Na zote zinadaiwa pesa za tangu mwaka jana, yani 2018 19 hawajazileta. Sasa sijui wanazikopa au wanazifanyia jambo gani. Na tunakuombeni nyote kwa ujumla wenu, anayetaka hilo sisi tuko tayari kusaidiana naye. Mkafanya utafiti, mkafanya uchunguzi wa mambo haya, inakuwaje pesa za walimu wanazikata kwenye mshahara wao kwamba hizi ziende SACCOS, lakini SACCOS hazifiki, na sasa zishafika kiwango hicho. Na kwa kweli sio kama wanake tulikuwa tumelala au kama tulikuwa hazituumi, lakini tuliona hao wenzetu labda mifumo yao ya fedha labda ina shida, mambo yanakuwa makubwa. Lakini tunadhani sasa hivi imefika wakati wa kulisema hili ili kila mtu abebe mzigo wake. Shilingi milioni 246 ziko mikononi mwa halmashauri. Wakurugenzi wanaweza kukusaidieni sana kukupeni majibu ya fedha. Wasaidieni walimu kuwasemea hili.
Aidha, katibu mkuu wa ZATUC Tafurwa amesema kumekuwa na malalamiko katika mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF juu ya baadhi ya walimu kutopelekewa michango yao.
Walimu bado wanasumbuliwa kuhusiana na haki yao ya nauli, na wakati mwingine wanaambiwa maneno ya kuudhi yasiyokuwa mazuri. Inawezekana mtu kwa kudai tu nauli ndo anapelekwa mbali zaidi. Wengine hii si haki, hii sijui nini. Nauli inajulikana, mwalimu analipwa kiasi fulani, mtu tu anaamua kufanya anavyotaka yeye, baadhi ya halmashauri, limradi kumekuwa na vurugu la nauli. Tumepata malalamiko, baadhi ya walimu wanalalamika, wanasema kwamba wamefuatilia michango yao ya ZSSF haijafika kutoka halmashauri. Wanachama ZSSF wanapokwenda kule akakuta mchango wake haujafika na kwa haelewi. After all kwamba kitu kile kinakatwa moja kwa moja kwenye mshahara.
Wakati huo huo, katibu huyo amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ushindi mkubwa alioupata, na amesema wapo tayari kushirikiana na wadau wa elimu ili kukuza sekta ya elimu nchini. Amur Khamis, ZCTV Habari.